Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati. Naam, ikiwa ni Januari 30, somo linasema njia mpya ya kuishi kwa ajili ya wote. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Yohana 19 mstari wa 30. Asante Baba kwa asubuhi njema, tufundishe kuyaelewa maandiko yako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Dunia kama ilikuwa haijawahi kushuhudia tukio la namna ile. Wengi walisimama wakiwa wamepooza na huku wakishika pumzi walimtazama Mwokozi. Kwa mara nyingine giza liliitawala dunia na kisha ngurumo kali kama vile radi kali vilisikika. Kulikuwa na tetemeko la kutisha. Watu walitikiswa pamoja katika makundi. Kukawa na kuchanganyikiwa kubaya na fadhaa. Kwenye milima iliyozunguka pale, miamba ilipasuliwa na ikawa ikiporomokia kwenye eneo tambarare. Makaburi yaliyochongwa miambani yakapasuka na wafu wakatupwa kutoka kwenye makaburi yao. Viumbe vilionekana kutetemeka hadi katika atomu zake. Makuhani, watawala, wanajeshi, wauaji na watu wakinyamaza kwa hofu walilala kifudifudi ardhini. Wakati kilio kikuu imekwisha kilipotoka kwenye midomo ya Kristo, makuhani walikuwa wakiendesha huduma hekaluni. Ilikuwa ni saa ya kafara ya jioni. Mwanakondoo aliyekuwa akimwakilisha Kristo alikuwa ameletwa kwa ajili ya kuchinjwa. Akiwa amevikwa mavazi yake mazuri ya maana, kuhani alisimama akiwa ameinua kisu kama vile Ibrahimu alivyofanya pale alipokuwa amekaribia kumchinja mwana wake. Watu walikuwa wakitazama kwa shauku kubwa, lakini mara ile nchi ikatetemeka na kutikisika, kwani Bwana mwenyewe alikuwa amekaribia. Kwa kelele ya kupasuka, pazia la hekalu likachanika kutokea juu hadi chini kwa mkono usioonekana, likiacha wazi machoni pa umati mkubwa mahali ambapo paliwahi kujawa na kuwepo kwa Mungu. Ni mahali hapa ambapo Shekina ilikaa. Ni hapa ambapo Mungu alikuwa amedhihirisha utukufu wake juu ya kiti chake cha rehema. Hakuna mwingine isipokuwa kuhani mkuu ndiye aliyewahi kuinua pazia lililotenganisha sehemu hii na sehemu nyingine ya hekalu. Lakini ajabu iliyoje, pazia hili linapasuka vipande viwili. Mahali patakatifu sana pa hekalu la kidunia sio patakatifu tena. Kote ni hofu na machafuko. Kuhani yuko karibu kuchinja kafara, lakini kisu kinaanguka kutoka kwa mkono wake usio na ujasiri na mwanakondoo anatoroka. Mfano umekutana na halisi katika kifo cha mwana wa Mungu. Kafara kubwa imefanywa. Njia ya kuingia patakatifu pa patakatifu imewekwa wazi. Binadamu aliye dhambini na kwenye huzuni hauhitaji tena ujio wa kuhani mkuu. Tangu sasa Mwokozi alipaswa kuhudumu kama kuhani na wakili katika mbingu za mbingu. Ilikuwa kana kwamba sauti iliyo hai imezungumza na waabudu. Sasa upo mwisho wa dhabihu zote na sadaka kwa ajili ya dhambi. Mwana wa Mungu amekuja kulingana na neno lake. Tazama, nimekuja. Katika gombo la chuo imeandikwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Anaingia kwa damu yake mwenyewe. Aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Waibrania 10 mstari wa 7 na Waibrania 9 mstari wa 12. Na hii utasoma katika kitabu cha The Desire of Ages ukurasa wa 756 na ukurasa wa 757. Na huu ndo mwisho wa somo letu la Januari 30, somo lisemalo njia mpya ya kuishi kwa ajili ya wote. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.